During the day other than kutembea usiku, alafu unatembea kwa barabara unaenda kukutana na ile ndovu.
Kamati ya Bunge la Taifa ya Mazingira, Misitu na Madini kwa ushirikiano na idara ya serikali ya misitu imeanza mikutano ya ushirikishwaji wa umma kuhusu mswada wa marekebisho ya uhifadhi na usimamizi wa misitu wa mwaka 2025 ili kuwapa Wakenya fursa ya kutoa maoni na mapendekezo yao kabla ya kuwasilishwa bungeni kwa mjadala na kupitishwa. Mswada huo uliodhaminiwa na kiongozi wa wengi katika Bunge la Taifa Kimani Ichung'wah ulichapishwa tarehe 8 Agosti mwaka 2025 na kusomwa kwa mara ya kwanza tarehe 13 Novemba mwaka 2025. Unalenga kuimarisha mfumo wa kisheria wa misitu ili kukabiliana na changamoto zinazoibuka za mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira na kuendeleza usimamizi endelevu wa rasilimali asilia. Kwenye zoezi la kwanza la ushirikishwaji wa umma lililofanyika katika ukumbi wa Dayosisi ya Kikatoliki ya Isiolo, mbunge wa kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu alikuwa mwenyekiti wa mkutano huo.
Take us to where we want to go as a country. We are on a journey toward the 15 billion trees cover. And to do the 15 billion tree planting and growing, we have to have the necessary legislation agenda in place. Hence, one of the reasons why we are doing this. The other is also we are focusing on how to bring our country, 80% of our country, which is normally referred to as arid and semi-arid areas, into productive use.
Itaregulate miti yetu, itatusaidia vile sisi tunaweza kupanda miti. Tumezungumzia miti ile iko Isiolo na changamoto ile tuko nayo. Kwa mfano, tuna changamoto ya maji, tumepanda miti mingi sana. Target ya Isiolo ilikuwa 53 million trees per year, lakini bado hata hatujafika huko. Kwa sababu ya nini? Tuna changamoto ya maji ambayo kwamba wakati tunapanda miti inakauka, na wananchi wenyewe kuchukulia hili swala la kupanda miti kama lao.
Muungano mpya wa kundi la wapiganaji uhuru wa Mau Mau limeibuka likianzisha upya juhudi za